64, msemaji wa influencers wote Tanzania. Ndugu yangu uko poa?
Bwana, niko poa. Katika siku ulionipa heshima ndo leo. Sijui nikutunze.
Hebu nitunze kidogo.
Nitakutunza, subiri. Ngoja nikutunze. Ngoja nikutunze. Ngoja nikutunze. Hii laki utaenda kula leo. Hii laki jamani, nimeiona hii. Namtunza kijana leo, amenipa cheo changu. Amenipa cheo changu. Amenipa cheo changu leo.
Au nimeikosea? Au niitamke tena?
Ah, hujakikosea. Itamke tena, itamke tena.
Anaitwa GB 64.
Nehe.
Kiongozi na msemaji wa influencer wote Tanzania.
Ehe. Ehe. Naam, yani maana yake wasemaji wote, mainfluencer wote, wote wako chini yangu.
Bwana, kwanza nikupe kongole. Timu ya taifa ya Tanzania jana imetutoa kimasomaso baada ya kutoa sare dhidi ya Tunisia, lakini pia vile vile tumefuzu kuelekea hatua ya 16 bora. Mnasemaje wa Tanzania mliokuwepo katika ardhi ya mama Kizimkazi?
Huu ni mwendelezo. Huu ni mwendelezo, una maana Tanzania ni sawasawa na mtoto ambaye ameanza katika prenatal mpaka amekuja kwenye postnatal, amekuja kwenye childhood mpaka sasa hivi anaelekea kwenye adulthood. Si nadhani watu mmenielewa hapo eh?
Uelewa vizuri?
Ehe, kwa hiyo huu ni mwendelezo, timu inazidi kudevelop. Timu inazidi kudevelop. Tulianza kucheza AFCON mwaka 1980. Kina Tenga.
Kumbe nao unazo hizo.
Nazo hizo niko vizuri.
Kajua niko peke yangu.
Niko 80 mimi tayari nina miaka kadhaa na akili zangu timamu. Kwa hiyo tulienda ingawa hatukufanya vizuri, lakini tayari tulivunja miko ya kushiriki katika nini yale mashindano tangu yaanzishwe. Tukaja tena tukakaa miaka takriban 30 plus. Tukaja tukaingia tena 2019. Kama unaikumbuka ilifanyikia Egypt. Ilifanyikia Egypt nako vile vile mechi ya kwanza tulifungwa na Senegal goli 2, mechi ya pili tukaja tukafungwa na Kenya, tuliwatangulia goli 2, tukawadharau wakafanya comeback ya goli 3 kina Wanyama wa moto hiyo. Wanyama anatoka Tottenham Hotspur, anatoka kucheza finali ya kombe la nini la klabu bingwa. Wanani Tottenham na nani na Liverpool. Kama unakumbuka wanafungwa UEFA Champions League, wanafungwa goli 1-0.
UEFA Champions League. Bingwa Liverpool
Bingwa Liverpool ile. Alafu tukaja tukashiriki tena 23. Tukashiriki tena mashindano yalifanyikia wapi? Yalifanyikia Ivory Coast. Nayo vile vile tukatoka na pointi 3 kule, kocha akiwa nani? Akiwa Morocco. Sio umeelewa eh? Tukatoka hapo tukaja ndo tumeshiriki sasa hivi mara ya 4. Sio umeelewa? Kwa hiyo mara ya 4 tumefuzu. Sawa, tumeenda 16 bora ingawa tumefuzu na pointi 2, lakini tayari poti la best loser limefanya nini? Limetubeba. Na mara nyingi historia inaonyesha mtu anaingia kwa best loser ndio anaenda kuwa bingwa wa haya mashindano. Unakumbuka vile Coast ilikuwaje?
Yes.
Walikata tamaa wakavunja paka miundombinu mashabiki zake, lakini mwisho wa siku akaingia best loser, wakajipanga, wakaenda wakapita na ile kombe.
Mwaka jana mwaka uliomalizika huo.
Mwaka uliomalizika.
Bingwa mtetezi kwa maana.
Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania tu tuwe na mioyo thabiti, tuisupport timu yetu. Umeelewa bwana? Sisi kama mainfluencer wenu tuko nyuma ya nini? Nyuma yenu katika kuisupport nini timu ya taifa.
Bwana,
Historia inaonyesha hivyo. Kwa hiyo tunakwenda nusu finali. Huyu Morocco tuliopangiwa, kwa sababu tulipangiwa naye kwenye chani hapa kama unakumbuka. Sisi tukiwa wenyeji mahosti, yeye akaja kama mgeni, lakini akaja akatutoa na hatimaye akafika nini? Akafika mpaka nusu finali na akacheza finali. Kwa hiyo na sisi tunaenda kumfanyia, tunaenda, hii ni mechi ya malipizi. Ni mechi ya kisasi, alikiswaswa hako. Kama yalitufanya kwenye chani akatutoa hapa hapa kwenye ardhi yetu ya nyumbani, na sisi yeye ni host, tunaenda kumtoa kwenye ardhi yake ya nyumbani. Kwa hiyo kikubwa ni dua. Sawa, tuko hapa Tanzania, umeelewa bwana eh? Kimwili, lakini kiroho mimi mpaka sasa hivi najihesabu niko Morocco. Spiritually mimi niko wapi? Niko Morocco.
Hosti tuko Morocco.
Umeelewa? Tuko Morocco hapa mpaka sasa hivi, tuko pamoja na nini? Na timu yetu. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi katika vibanda umiza, katika TV zetu, na dua zetu ziwe njema katika kuiombea nini nguvu timu yetu pamoja na benchi letu nini la ufundi.
Bwana, kwa mara ya kwanza katika chama chenu mnaingia, lakini pia vile vile tunashuhudia Tanzania inaandika historia ya kufuzu hatua ya 16 bora. Mnapata wasifu wa namna gani?
Bwana, imenitia nguvu sana na hii imeonyesha kabisa kwamba dua la wengi siku zote huwa halidondoki chini. Miaka yote tulikuwa hatuna huu umoja, lakini mwaka huu tuna nini? Tuna umoja. Ngoja nikukumbushe kaka yangu Pasi Milioni alishawahi kuongea na mzee wa Saluti kwamba zamani ilikuwa ikianza mashindano ya AFCON huwa mara nyingi tunachagua timu, mwenye Kameruni, mwenye Nigeria, mwenye Senegali, mwenye Morocco, kila mtu anachagua timu yake. Lakini msimu huu imekuwa tofauti. Msimu huu timu yetu ni Tanzania.
Mimi sina timu nyingine zaidi ya nini? Ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wote sasa hivi tumeelimika na tumeerevuka kwamba sasa hivi tunatakiwa tupende cha kwetu. Kwa hiyo timu yetu sasa hivi tunaisupport vikali, na ndio maana umeona dua zetu ndio zilizopelekea timu kufanya nini? Kuweza kufuzu. Na pongezi za dhati tuwape wakuu wetu wa wilaya wa mkoa wa Dar es Salaam. Umeelewa? Mkuu wa wilaya Ilala, Mr. Mpogolo na vile vile Mr. Titus. Si umeelewa eh? Naye vile vile tumpe nini? Tumpe pongezi zake. Jana tulikuwa naye mwanzo mwisho kuanzia saa 12 amefika mapema tu katika ukumbi tuliouandaa pale Lavington katika wilaya yake ya Temeke, na matokeo yake tukaangalia naye mpira, tumepiga naye chinja, tumecheza naye, tumefanya kila kitu naye, utafikiri sio mkuu wa wilaya. Kwa hiyo pongezi la dhati limfikie nini? Limfikie mkuu wa wilaya nini? Wa Temeke, DC wa Temeke. Na mama muangalie kwa jicho la tatu mkuu wa wilaya huu. Maana yake katika michezo huyu jamaa yuko vizuri sana. Mimi mwenyewe nimefurahi. Yaani utafikiri labda nilikuwa nimekaa na rafiki yangu fulani. Yaani tumekaa na rafiki yetu fulani. Yaani kumbe ni DC. Yaani ni mtu mkubwa. Unapozungumzia DC maana yake unamzungumzia nani? Rais wa nini? Wa wilaya. Yani yule yeye amekaa on behalf of Mama Samia Suluhu Hassan. Na pongezi la dhati tulipeleke vile vile kwa nani, waziri wa michezo na manaibu wake, ambaye naibu wake namba 3 yuko wapi? Yuko Morocco na timu, na ndio aliyopeleka ujumbe mzito kwa wachezaji wetu. Alipeleka ujumbe mzito ambao umepelekea hamasa kwa wachezaji wetu kuweka goli milioni 200. Mama tunampongeza sana pamoja na mashabiki wote waliojitokeza katika kufanya nini? Kufanya ile hamasa. Kwa hiyo kikubwa tunawashukuru sana benchi la ufundi Mr. Gamondi. Na watu watambue Gamondi ndio mwisho wa matatizo. Gamondi timu zote ambazo zilizoshindwa, yani zilizoshindikana, wewe mpe Gamondi tu. Umeelewa?
Hadi Simba Sports.
Nakwambiaje, mpe Gamondi kama umeshindwa kuvuka kutoka stage moja kwenda stage nyingine, mpe Gamondi.
Kwa hiyo Simba hapa mlipofikia
Naenda kwa data. Naenda kwa data. Yanga tangu ianzishwe haijawahi kucheza robo finali klabu bingwa. Mwalimu wa kwanza kuipeleka Yanga klabu bingwa robo finali ni nani? Na makundi.
Miguel Gamondi.
Miguel nani? Gamondi. Alafu angalia the way alivyocheza na mama. Mimi jana nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu kuna Gamondi. Sina wasiwasi kabisa kwamba huyu Tunisia kesho anafanya nini? Tunampoteza. Watu wakanibishia na niliongea hii na Mr. Ngwale. Umeelewa? Niliongea na Mr. Ngwale kipindi cha mida kama saa 5 asubuhi. Na nikamwambia Ngwale, Ngwale akawa anabisha, wewe bwana wewe mbona una moyo mgumu? Nikamwambia hapana, tunafuzu. Yaani tunafuzu, na clip ipo na nimeirusha kwenye Instagram yangu.
Na hii Simba ambayo inasuasua nayo pia apewe Miguel Gamondi.
Hapana, Simba tususu kwa sababu tushacheza robo finali, tushacheza mpaka nini? Mpaka finali. Ila ni mwalimu, ni muda wowote mimi ninatumaini anaweza akaja akafundisha nini? Akaja akaifundisha Simba. Ni vitu vya kawaida.
Bwana, nimeona benchi la ufundi la Simba Sports Club limeanza kutambulishwa rasmi. Mna imani na uongozi wenu pamoja na hili benchi ambalo wanalitangaza kwa sasa?
Benchi mimi nina imani nalo, isipokuwa kitu ambacho kinanitia mashaka mpaka sasa hivi uwepo baadhi ya nini? Baadhi ya walimu ambao wamekaa pale na watumishi ambao wamehudumu ndani ya zaidi ya miaka 5, 6 mpaka 7 mpaka 8 mpaka 10. Umeelewa? Wanatakiwa wabadilishe nini? Benchi la ufundi lote. Kwa hiyo tumeleta benchi la ufundi jipya, lakini linatakiwa hao wengine nao vile vile wakatafute changamoto zingine ili tuweze kutengeneza benchi la ufundi jipya.
Mnatarajia kitu gani kutoka kwa Davis Phiri, kocha wa magolikipa wa klabu ya soka ya Simba Sports?
Yule kwanza alishawahi kuwa goalkeeper, ndio goalkeeper aliwapa AFCON Zambia kama unakumbuka 2012. Sawa, yeye ndo alikuwa kwenye milingoti mitatu. Kwa hiyo ana experience kubwa, nadhani ni kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya nini ya magolikipa wa nini? Magolikipa wa Simba. Hata ukija ule Simuso Bosisu, sawa, yule naye vile vile ni mwalimu mzuri sana wa nini wa viungo. Hata mwenyewe ukimwangalia physical appearance yake unaona kabisa kwamba ni mwalimu ambaye yuko vizuri katika masuala nini ya physics. Kwa sababu mwalimu wa physics anatakiwa awe nini? Awe serious. Awe serious kupita kiasi, kwa sababu hakuna mazoezi wanayoyachukia wachezaji kama mazoezi ya nini? Mazoezi ya viungo. Na mazoezi ya viungo ndo mpira, kwa sababu mpira sasa hivi unahitaji commitment. Na commitment inatolewa na nguvu. Kama mchezaji atakuwa yupo physical, basi commitment inaweza ikamshinda.
Neno lolote kwa kumalizia kwa mashabiki wa Simba kwa hiki kinachoendelea, lakini pia vile vile unauomba nini uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnapokwenda, pengine labda mweze kupata support mnapokwenda kuitazama Tanzania dhidi ya Morocco?
Mila yangu kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, shabiki yoyote wa mpira Tanzania, wote tuungane kuelekea tarehe 4. Sawa, tarehe 4 kama msemaji wenu kwamba tuelekee kwenda kuisupport timu yetu. Dua, sawa, tuombe sana dua.
Dua zinasaidia. Mungu ali chakula, Mungu huwa anakula nini? Maombezi. Kwa hiyo tuiombee timu yetu, tuwaombee afya njema wachezaji wetu, waendelee na mazoezi ya kujiandaa. Tuliombee benchi letu la ufundi chini ya Miguel Gamondi ili wapate afya njema katika kuipambania nini timu yetu. Tunaenda kucheza na Morocco. Chochote kinawezekana. Morocco ni mtoto mdogo, tunaenda kupindua meza pale pale nyumbani kwake.
Bwana, taarifa nilizokuwa nazo pia nilikuwa nataka nifunge, lakini naomba nimalize na hili. Young Africans wamemtoa Celestine Ecua pamoja na Mohamed Doumbia, wamekwenda Singida Black Stars na Musa Bala Conte.
Na Balakonte. Balakonte na Doumbia.
Lakini walichokifanya wameenda kumchukua Kamara pamoja na there is someone ish, mbona inanitoka, Maruf Tchakei ndani ya Young Africans.
Maruf Tchakei.
Mjomba, Yanga hii
Usajili
mtaleta timu.
ni kitu kingine. Sawa, na performance ni kitu kingine. Alafu wachezaji wanakumbuka Singida ni timu ndogo. Mchezaji anapokuja huku, umeelewa, kwenye hizi timu kubwa Simba na Yanga.
Mbona nyewe Simba mfanye negotiation kwenye hilo?
Nisikilize. No. Unaweza ukacheza vizuri sehemu fulani, kwani hao wengine walikuwa wacheze vizuri? Celestine Ecua timu yake ya taifa ya Chad alikuwa anacheza vizuri sana. Na mpaka wanamuita timu ya taifa, lakini amekuja Yanga amechemka.
Huyu engineer huyu.
Kwa hiyo usajili ni kitu kingine. Sawa, na mambo mengine yataendelea.
Nyie mjaona pale Singida?
Sasa kwani zile sajili alizofanya, kwa hiyo wewe unakiri kwamba zile sajili zingine zilifanywa na nani? Sina engineer huyo huyo. Kwa hiyo na hizi nazo zinawezekana zikafeli tu vile vile. Lakini sio muda wake kuongelea, tuliongelee taifa kwa sasa.
Nyie muone?
Tuliongelee taifa kwa sasa.
Nyie muone pale Singida?
Tuliongelee taifa, tuna kazi kubwa ya kuhamasishana kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa nusu finali.
Shukrani sana.
Sawa, tusije tukabaguana.